Na sasa tuelekee katika kaunti ya Kwale ambapo yuko Nicky Gitonga akiangazia tu baadhi ya wale akina mama. Kuna makundi ya akina mama ambayo wamepata soko la tayari kwa mazao ama kwa bidhaa zao za marembesho katika taifa la Uhispania. Ni bahati iliyoje kwa wale ambao wako katika eneo hilo. Na sasa tuungane naye Nicky Gitonga.
Asante Mugambi. Swala la kinamama kupata soko katika taifa la Hispania tutaangazia majira ya saa 7, lakini kwa sasa tunazungumzia swala zima la mauaji ya mshukiwa mmoja wa kigaidi wa kundi la Al-Shabab kwa jina Mohamed Rashid Mwasumiro aliweza kuuawa na idara ya usalama, hasa kile kitengo kinachoshughulikia swala zima la ugaidi katika kijiji cha Moshini, eneo hili la Ng'ombeni hapa Matuga, majira ya saa 10 za asubuhi na idara ya usalama, ambapo kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Kwale Tom Odera anasema kwamba walipokuwa wakijaribu kumkamata mshukiwa huyo wa kigaidi majira ya saa 10 za usiku, alijaribu kuwashambulia, ambapo bahati mbaya pia waliweza, ambapo mshukiwa huyo wa kigaidi ambaye ni Mohamed Rashid Mwasumiro aliweza kumjeruhi polisi mmoja kwa kumpiga risasi, lakini hadi kufikia sasa polisi huyo anaendelea kupokea matibabu. Na tuliweza kuzuru katika eneo hilo ambalo pia ni hatari kivyake. Wenyeji wanasema kwamba walikuwa hawamfahamu haswa Mohamed Mwasumiro, shughuli ambazo alikuwa akifanya, tukijua kwamba kijana huyo ni wa miaka 30 na mauaji yake na kitengo maalum cha ugaidi cha kupambana na ugaidi yanajiri tu wiki tatu tu baada ya kiongozi wa kidini katika eneo la Mabokoni kule Ukunda aliweza kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana, pamoja na mwenyekiti wa usalama katika eneo hilo pia wakaweza kuuawa, na ikisemekana kwamba ni kutokana na kwamba wao kiongozi huyo wa kidini pamoja na huyo mwenyekiti wa usalama, ambapo idara ya usalama ililenga kujenga kituo cha polisi katika eneo la Bongwe, ambapo viongozi hao walikuwa wenye viti ama walikuwa wanasimamia mradi huo ujenzi wa kituo cha polisi, na ndio maana wakaweza kuuawa. Tukikumbuka kwamba mwaka 2016 serikali ya kitaifa ilianzisha mpango wa kuwarekebisha tabia hasa wale vijana ambao waliweza kufululiza hadi nchini Somalia, ambapo katika kaunti ya Kwale inaaminika kwamba jumla ya vijana 1500 waliweza kujazwa itikadi kali za kidini na kujiunga na kundi la Al-Shabab, ambapo baadhi yao wanaaminika kwamba walirudi Kwale, na serikali ikawa imeanzisha mpango wa kuwarekebisha tabia ili waweze kujumuika na wanajamii, lakini inaonekana mpango huo haujakuwa na ufanisi kwa sababu baadhi yao wamekuwa wakiuawa na baadhi yao pia wamekuwa wakishukiwa kwamba wakiendeleza mauaji ya wazee wa nyumba kumi pamoja na viongozi wa kidini ambao kulingana nao huenda wamekuwa wakiwasopoa kwa idara ya usalama. Ndio maana kamanda wa polisi Tom Odera anasema kwamba uchunguzi unaendelea na wataendelea kuwakamata wale wote ambao wanaendelea kuwahangaisha wakaazi wa Kwale kutumia mitutu ya bunduki. Na wakati wa mauaji hayo basi waliweza kufanikiwa kupata bastola kutoka kwa huyo mshukiwa, na anasema kwamba anaendelea kusaka wengine. Katika eneo hili la Ng'ombeni ni eneo ambalo pia linakumbwa na utovu wa usalama kwa sababu makundi ya wakali kwanza kutoka kaunti ya Mombasa wanaaminika sana sana kuja na kuwahangaisha wakaazi kwa kuwakatakata visu, hasa wakati wa sherehe za harusi ama zile ngoma za usiku ambazo pia idara ya usalama wameweza kuzipiga marufuku. Tutaendelea kuwajuza kuhusiana na hiyo kamata kamata na pamoja ambao idara ya usalama inaendelea kuwalenga wale ambao wanawasumbua wenyeji ama wanakosesha wenyeji usingizi. Tutajua ni yapi yataendelea, hasa mengi tutajuza katika taarifa za saa 7, lakini makundi ya kina mama mengi pia saa 7 tutajuza kwa nini wamepata soko katika taifa la Hispania. Narudi kwenu studio.